Right, na J4 wa Pasua Sokoni ndani ya Motown ni J4 wa Full Respect Family. Unapata movie mpya kila Jumatatu na Jumanne. J4 for real baba. Wow! Au sio? Utazipata pale ndani ya J4 wa Full Respect Family ndani ya Pasua Sokoni. Single movie pamoja na series ya aina zote. Season kali kali za madj wote pale kwake zinapatikana. Au sio? Usijiulize sana ni wapi anapatikana. Hizi zote utazipata ndani ya Pasua Sokoni. Hapo ndipo ambapo anapatikana mkali wa season J4, habari ya mjini baba. Twende sawa namna hii. Niko na J4 Full Respect Family ndani ya Pasua Sokoni. Tunazidi kusonga mbele namna hii. Wow, twende sawa baba. Wow, ndani ya nyumba tena kama kawize kama dawa pasina kuwa na shaka. Wanaita War at the Fire, ukipenda uite Phoenix Nirvana. Zebaba, nafasi nzuri hapa nakuletea, nafasi azimu hapa nakuletea, nafasi nzuri hapa nakuletea. Wow, nafasi ya 66 War at the Fire. Twende sawa mzee, wataalamu washafuzu, wameshafuzu, wameweza kuwa wana CPLA. Kozi yao imechukua muda mfupi sana hadi inashangaza, labda kwa kuwa ni watoto wa kiume na wana ubora ndani yake na ni imara kuliko watoto wa kike. Sasa twende sawa, mtu wangu wa nguvu, ukashuhudie nini ambacho kinajiri upande wa mbele mbele yao. Hii hapa unaweza ukaita War at the Fire, nafasi ya 66 tunakuja kama hivi. Kumbuka anayekuwekea maneno ya Kiswahili si mwingine, wananiita Topman Selector Singalidije mtoto Boka, ni kupitia 0782804387, pasina kusahau 0742398492. Twende sawa na hii hapa War at the Fire, moto unazidi kupasua anga namna hii, nafasi ya 66, ukipenda uite Phoenix Nirvana. Sawa, twende sawa namna hii. Wow, mambo hayo. Alright, ni nafasi ya 66. Wakati huo pambe, si ndio hivyo wanachungulia jamaa anaongea nini? Jamaa anamwambia mpenzi wake kwamba mapenzi yao yalivyo ni kama ndege yanavyoruka hewani. Sasa wanajitahidi kujua nini ambacho anaambiwa mwenzao, lakini ni ngumu kusikia kile ambacho kinaongelewa upande wa mbali, ila ndio hivyo tena. Sasa wote wako sehemu moja, afu wanachungulia namna hii.
这种爱的牵绊，让我坚强，也让我
Mtaalamu asema hujui kwamba kwenye maisha kwamba kuna wakati unabadilika, kuna wakati ukipenda unapenda kweli, na mimi ndo nimependa kweli, na sipendagi katika maisha yangu tokee uzushi nikadanganywa danganywa, sitapenda.
时横眉冷的一
Kwa hiyo kama unanipenda nipende kweli, tena kwa mkono wako, kwa mikono yako miwili, tukutanishe tuwe pamoja, sawa?
击。
Binti akaona hapana, mbona nataka kuwa na sheria eh? Yaani binti inamuuma jinsi alivyoelezewa kwa hisia na mtaalamu. Sema yani najuta hata kwa nini sikukuambia mapema.
你要
Usiwe na wasiwasi, unajua kuchelewa kuchelewa sio kwamba eti umechelewa kufika.
讲
Chelewa ufike au sio? Unasema kwa hiyo ufike. Kaambia njoni wa kwangu bana. Si unajua tena my love. Eh? Sasa hawa mzee wanatamani na wao kumbatia, si unaona hapo he? Ui! Mara king'ora inalia mzee. Kulikoni? King'ora imelia baba. Eh? King'ora ikilia jeshini ni yale hatari baba. Ehe, huwezi amini. Kuna majanga yametokea hewani, kuna majanga yametokea mtaani, kuna majanga yametokea mjini, huwezi amini. Kuna kikosi maalum cha watu ambao wanajiita PLA. Ni kikosi cha jeshi pia ambacho kinajiita PLA. Sasa wanataka ku take over ofisi zote, makao makuu yote yanatakiwa yawe chini yao. Wanataka ku take over. Wanasema kama kuna mtu ambaye anaweza kuwang'oa basi asubutu, au sio? Ehe, ni kizaazaa, habari zimefika mbali mzee, zinarushwa kwenye matelevision kadha wa kadha, lakini unaambiwa ni sehemu ya mazoezi. Je, haya mazoezi yanakuwaje? Mbona ni kama tukio la kigaidi au ndo wana PLA wameingia mtaa? Wow! Ehe, mmoja katandikwa risasi namna hiyo mzee. Suna kofia zao zinatoa moshi wa njano. Ina maana kwamba ni katika hali ya mafunzo, lakini mafunzo yao yamezidi kuwa makali mno. Vikosi ambavyo vinashiriki ni vingi na hii imeeleweka ndani ya taifa zima. Sasa wanaodhibiti hawa ni askari wa China ambao wanaitwa CPLA. Sante wale kule juu. Sasa wanawafuata huko upande wa juu baba. Raia wamekimbia mzee, yani hii haikuwa na taarifa, ilikuwa ni ghafla benvu. Sasa wataalamu wanakuja huko upande wa juu. Ah, hao wakadanki haraka haraka, inabidi wakimbie. Sante we chap chap hapo wanarukaje upande wa chini. Funga kamba barabara. Sasa wataalamu wanashuka. Twende sawa baba. Je, hilo jengo ni refu balaa. Ghorofa sio kama sio chini ya 80 hiyo. Mimi ndo nakwambia refu balaa. Sasa wataalamu namna hiyo, chap chapu wanaingia pande zingine baba. Twende twende, pisha njia wewe, pisha njia. Je, hapatoshi baba. Wanatafutaje? Hapo ni wana PLA na wana CPLA. Sasa sijui nani atashinda katika mtanange huu. Huu mtanange si wa kitoto mzee. Huko mtaani nakwambia hapafai. Twende sawa baba. Wanaandamwaje? Hey! Twende sawa. Huyu akatandikwa eh? Ah, kaanguka mwenyewe mzee. Twende sawa baba. Hapo kulikoni? Se, ni kizaazaa kweli kweli. Jamaa anasema kwamba ameumia. Kumbuka hapa wengine ni wale wanafunzi waliotoka kule, wameshaweza kuvalishwa magwanda kama haya. Sasa itakuwa wajibike mzee. Twende sawa. Piga marisasi baba. Eh? Ukipigwa kofia yako kitoka moshi wa njano, haitakiwi uendelee na vita hii. Sasa si mchezo. Mara mtaalamu naye katolewa. Moshi wa njano ukitoka tu imekwisha. Eh? Sasa maana kwamba kama kafa kwenye mission huyo. Sasa wanafanyaje? Wewe twende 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 twende. Sasa inabidi hao wawili wakimbie mzee. Mambo yamenuka. Sante! Woo, woo, woo. Sante! Ehe, twende sawa. Huyu mtaalamu ameshindwa. Eh? Kuna huyu hapa mzee. Lakini katika kushindwa kwake pia aliumia mguu. Kwa hiyo inabidi wamtibie, ni mwenzao. Lakini ndio hivyo tena. Jeshi la China, nikwambia kwamba China asilimia 75 ya raia wa China wako katika mambo ya kijeshi. Kwa hiyo ni nchi ambayo ina jeshi kubwa sana. Eh? Tofauti na nchi zingine ambazo zinatumia silaha kubwa za maangamizi. Ni taifa ambalo lina wajeshi wengi ni China. Na ndivyo ambavyo wanasema hata wanausalama wa vikosi vya Umoja wa Mataifa kwamba China ina vikosi vingi sana vya kijeshi, na pia asilimia 75 ya raia wa China ni wanajeshi. Ina maana kwamba 25 ndio raia wa kawaida, alafu China ndo taifa ambalo lina watu wengi duniani. Ya pili ni India ambayo inapatikana pia ndani ya bara Asia. Si ndio? Twende sawa. Huko Afrika ya kwanza ni Nigeria, ingine sijaijua. Haya, na miji ambayo ina watu wengi unaijua? Eh? Mji wa kwanza Afrika ni upi? Mimi sijajua, lakini nasikia kama Dar es Salaam inashika nafasi ya tatu hivi kwa watu wengi, sababu kuna mwingiliano wa watu wengi sana. Haya, sio mbaya, twende sawa. Kumbuka basi ni kati ya vikosi viwili tofauti na vikosi vingine vingi ambavyo vitashiriki katika mambo haya. Sasa hao wataalamu wameamua ku take over.
这里被占领军
Wameamua ku take over. Hao wanaitwa PLA na wana barua kabisa za kijeshi. Kwa hiyo wamekuja hapa mzee, kila kitu kinatakiwa kiwe under control yao. Kwa hiyo hakuna hata mmoja ambaye atakuwa apinge. Nguo zao zina mabakabaka kama ya light blue hivi. Kwa hiyo wakaingia upande wa ndani namna hizo baba.
这里被占领了。
Eh? Mzee anauliza kunani? Yaani hata wale wakubwa wana usalama hapa leo hawaongei kitu. Wataalamu wana take over. Hutaki ama? Hii ni mission ambayo inatakiwa itendeke na watu waje kuokolewa. Sasa twende sawa baba. Wow, si mchezo. Ehe, hapa watu wako serious mzee. Kamanda wa vikosi vyote vya ulinzi na usalama huyo pa.
兵，我确实感到非常耻辱。
Sasa anaambiwa na mtaalamu, hakikisha kwamba ili amkosei. Na wategemea sana katika timu yenu, nasikia timu yenu ni the best. Sasa nataka msiniangushe. Sawa?
你知不知道我
Hakikisheni kwamba amuibishi hiyo nguo mliovaa. Sasa akampigia saluti akamwambia, huu sio muda wa kunipigia saluti ze baba. Usinipigie saluti. Kwanza fanya kile ambacho kinakupasa ufanye katika ubora wake. Kisha baada ya hapo tutajuana vyema. Sawa? Mtaalamu akasema haina tabu, nitafanya hivyo. Basi fanya hivyo. Usiongee tu kwa maneno. Hakikisha kwamba uniangushi katika hili. Sitaki mchezo mchezo.
我在这里待，
Sawa mheshimiwa, nitazingatia na nitasimamia maamuzi yote sahihi. Huyu ni mwingine, ni captain wa kikosi kingine cha wana PLA. Achana na kikosi kile cha makomando kile cha wana CPLA, captain kule si mtaalamu ambaye anamuita Captain Tang. Sasa usijui anaitwa Captain nani. Ile tutamjua hapo baadaye, usihofu.
上级的命令，配合你们的占领。
Kwa hiyo general wa vikosi vya ulinzi na usalama anaambia kwamba nataka hii mission iweze kufikia lengo. Lengo letu nataka tutengeneze kikosi ambacho kinaweza kikafanya uokozi kwa haraka mno.
Hatutaki tuwe tuna jeshi kubwa ambalo litakuwa ni mzigo. Tunataka tuwe na jeshi kubwa ambalo pia ni hatari, linaogopeka na magaidi. Sawa, twende sawa baba. Mbona ni patamu hapo? Sasa hawa huku wanaokuja huku naona kama ni wanaswati. Hawa ni wanaswati. Kofia zao ndo zinaashiria kwamba hawa ni wanaswati. Punde si punde wanashangaa, wanazungukwa, wanaona PLA. Eh? Hiyo ni People Liberation Army mzee. Jeshi la wananchi.
是，
Kaambia wazee mko chini ya ulinzi.
我连着命令
Anayebisha aseme.
警
Hey, mtu anakuja serious anakuambia wazee mko chini ya ulinzi, anayebisha aseme. Nani atasema kwamba mimi siko chini ya ulinzi? Wataalamu wasema tukubali wewe. Sasa wakashikiana chuma wote.
占领军，
Kaambia ni amri sio ombi, mko chini ya ulinzi wazee. Hamtaki ama?
你们是空包弹，想占领我们？
Kaambia mpaka mtupige. Mkishaweza kutukamata kwa kutupiga basi itakuwa mmeshinda. Sasa mtaalamu anafikiria nini? Huyu ndo mkubwa wa wanaswati akamwambia ekeni silaha zenu chini. Lower your weapon. Shusha silaha acha wenge basi eh? Huyu jamaa ndo ana hasira sana au eh? Sasa wakakutana wakubwa kwa wakubwa. Unataka nini?
你们是在执行命令。
Hivi unadhani ni rahisi kuniweza kuniweka chini ya ulinzi? Mimi na watu wangu, mimi nina nguvu kubwa sana. Naweza nikafanya makubwa kuliko unavyotarajia. Akaambia sikiliza kitu kimoja.
我是一个被占领。
Nisikilize nini wewe? Cha kuletea mambo yako ajabu ese. Siniamshie basi.
现在
Ukisema una nguvu pia mimi nina nguvu. Na mimi pia nina vijana. Na sisi pia ni imara. Kwa sababu huu mchezo bado hujaanza, usije ukachukua advantage ya kutudhibitia katika eneo letu. Hebu nenda alafu tutadhibitiana mbele mbele yao. Sawa? Umenielewa?
要去巡逻了。
Kama mchezo umeanza baadaye, sio kwa sasa. Wataalamu ilibidi waondoke. Kwa hiyo walikuwa wamewawahi ili wawadhibiti, lakini wataalamu wakawa wamewasandia. Sasa wanaondoka waenda kujipanga. Baadaye ndo sekeretembe la nguvu litaamka mzee. Wanaswati nao wanahusika, lakini kikosi ambacho kinaogopeka sana ambacho kina besti soja ni hicho kikosi cha PLA ambacho kinatoaga pia makomando, wanaenda kule kujifunza wanakuwa makomando. Hicho cha PLA ndo hatari mzee, ambayo ni jeshi kubwa kweli kweli. Haya sio mchezo sasa, wanapishana na magari yao wataalamu wa PLA wengi mzee, si mchezo. Hadi jamaa anashangaa mbona ni wengi hivi, wako na tanks. Tanks ni vile vifaru mzee, sawa, vikiwa vingi vinaitwa tankers zaidi ya moja. Haya, sio kasema tranka eh? Tranka ni lile la kubebea vitu, madaftari nini, sawa. Hizi zinaitwa tanks ikiwa nyingi zinaitwa tankers. Haya, sasa ndio hivyo, habari ya mjini, mambo ndio hivi. Wana PLA wame take over na habari hizi zimeweza kufahamika nchi nzima, ila hazijatangazwa rasmi, ni habari za kushtukiza. Si unajua mambo ya kushtukiza. Sasa katika geti kuna beria,
请出示证件。
wataalamu wanaomba wapite, wanaambia hamna njia.
我们要检
Nimesema kwamba hamna njia hapa, hamna hata mmoja atayepita. Hivi unanielewa mimi ni nani? Mwambia nimekwambia hamna njia mzee, sawa?
可疑人物。
Takiwa utii sheria. Sasa wakaja wengine mzee. Wow.
瞎呀！
Wewe nitakutoboa macho wewe. Tupishe tupite.
让开！
Eh? Mara anakuja mkubwa wao. Wewe sogea.
让开！
Toa toa kila kitu hapo tupite. Sasa wanataka kutoa fence wapite mzee. Kibabe. Watakubaliwa? Nyie. Huyu jamaa ana hasira huyu. He.
关了。
Wajamaa akaambiwa ase kweli, wapisheni wapite. Sababu atasema kwamba tumewaonea, tumewazidi maarifa.
我们就这么看着他。
Pisheni njia bana, sawa? Eh? Takiwa wapishe njia, lakini kwani wataalamu wanakuwa ni wabishi mzee kupisha njia. Kaambia mtulia kwanza. Mbona jamaa kama wametuwahi mapema mno. Wametushtukiza, wametupiga counter attack. Hii haifai. Sawa? Ya maana kwamba wapigwa counter attack ya maana mzee. Kwa hiyo njia hamna au? Eh? Ngoja tuone wataalamu kama watapita. Kama itawezekana watapita. Kama haiwezekani hawatopita mzee. Tuende sawa namna hii. Eh? Walikubaliwa wapite. Baada ya kulalamika sana, wanaona kama ni counter attack wamechezea. Wataalamu wameweka beri ya maana mzee. Eh? Hiyo vita ambayo iko hapo mzee, vita baridi ya kufunzana sio ya kitoto. Haya. Tunatoka hapo mzee, kila maeneo wanatawala wao. Wana PLA sasa wamechukua hatamu kubwa. Makao makuu yote wanasimamia wao. Vikosi vyao vimemwagika, tanks zao zimemwagika. Se na wakubwa wao wako katika makao makuu, huwezi amini. Wao ndo in charge kwa sasa.
He.
非常好。
Sasa wanafanyaje wataalam? Eh?
我们的程书记哪里去了？
如果非得受屈辱，我来受屈辱。我比他年轻，
Sasa hata mkubwa wa nchi anasema kwamba hapa tulipofikia sio pabaya, ila hatujaweza kufanya official announcement, yani kutangaza rasmi ifahamike basi kwamba wananchi wasije wakawa na hofu, kwa sababu haya ni mambo ya kiserikali, wasije wakaona watu wanakimbizana huko na bunduki ambazo sio bunduki za kuua, wakaja wakaingia katika hatihati ya kujua kwamba nchi ina machafuko. Haya ni mafunzo tu katika kuboresha jeshi la watu wa China, sawa.
配合你们的工作。
Kwa hiyo inahitajika basi hizi taarifa ziweze kujulikana kama hotuba fupi vitoke kwa rais kwamba ndugu wapenzi wananchi wote katika taifa letu tuna hili na hili, alafu litaisha tarehe fulani. Kwa hiyo bado haijatangazwa official, yani rasmi. Sasa hapa ndo bado wako katika meza ya kuzungumza, lakini mkubwa wa nchi anasema kwamba hili swala kwani lazima tutangaze?
请吧，韩市长。
Ambia basi tutamwachia waziri wa mambo ya ulinzi au, lakini ingependeza zaidi kama watatangaza. Sasa mkubwa wa nchi inabidi kama vipi atangaze. Haiwezekani ya mambo yakaenda kienyeji kienyeji. Mkubwa wa nchi lazima atangaze. Kama atatangaza yeye, basi atangaze wa chini yake.
其他
Baada ya mkubwa wa nchi, hata jemedari wa majeshi pia anafaa kutangaza mambo haya. Hai, twende sawa.
此时此刻，我非常理解他的心情，这也让
Sasa bado wataalamu hawajafikia lengo la kuweza kutangaza na kujua nini ambacho kinahitajika kifanyike, lakini bado mambo yameshaanza katika hali ya usiri. Baadaye sasa, huwezi amini, chopa hizo ni chopa za wana CPLA wako hewani. Wataalamu wanaangalia baji namba zao. Hizi ni baji zao ambazo zinakaa katika mkono wa kuume, mkono wa kulia. Hizi ni baji ambazo unabandika. Sasa wako katika chopa moja, wako mabinti, wako pamoja na wataalamu ambao wanaitwa wakina Tang. Sasa wako pamoja hapa. Pia mtaalamu ambaye anaitwa Lai yuko upande huu. Haya, sasa plani yao ni ipi mzee waweze kushinda katika hili? Kumbuka ile ya kwanza mabinti walishinda. Hii ya sasa hivi ni kubwa mzee. Na hii ya sasa hivi inajumuisha wengi kuliko zaidi ya mtu mmoja. Nani anashinda? Wewe unafikiri nani atashinda katika hili? Hem, twende sawa mpenzi mtazamaji. Bado hatujamaliza picha. Ndo bado picha changa. Hii ni nafasi ya 66 ndani ya moto ambao unauita War at the Fire. Ukipenda basi unaweza ukaita Phoenix Nirvana. Haya.
啊，
Wataalamu wako hewani wanapanga plani, plani ipi ambayo wataitumia? Sababu inavyosadikika huko mjini mzee, wazee wame take over. Wana PLA wamemiliki sehemu nyingi sana. Kwa sababu ile ni People Liberation Army. Yaani People Liberation Army inakuaga kwamba hawachagui. Mtu yoyote ambaye anataka kujiunga na jeshi anaunganishwa na anakula mafunzo makali na anakuwa fiti. Lakini kwenye swala la CPLA lazima kuna mchujo wa kuchagua na kuchambua na kuweka makomando. Sasa ndio jinsi mambo yalivyo, utakao uamini. Haya, twende sawa ze baba.
其实已经酝酿了很长。
Sasa wataalamu wanasema kwamba kama tutashuka kwa wakati tutajua nini cha kufanya, sababu bado wakati hujafika. Kwanza tusubirie mpaka tutapofika katika eneo la tukio.
的时候，我们的开始
Wewe unasemaje mtaalamu? Je, nini ambacho mnafikiria katika mpangilio huu?
被
Nani atakuwa wa kwanza kumwahi mwenzake? Hapa ni mchezo wa kuwaiana.
城市作战。
Akamwambia hata mimi sijajua nani atakuwa wa kwanza kumwahi mwenzake.
这一直是我们在以往演习当中最容易忽视的问题。我们的军事研究人员也为此花费了数
Sasa ni kizaazaa mzee ndani ya nyumba, huwezi amini. Mambo yanaenda hivi.
变化成
Inatakiwa kila mmoja awe tayari kuhakikisha kwamba mambo yanaenda sawa, na kila mmoja inatakiwa awe katika utaratibu wa kueleweka, sababu kila mmoja anataka kuwa mshindi. Na ushindi unapatikanaje? Ushindi unapatikana kwa kujipanga. Captain Tang aliwaambia. Kumbukeni kwamba wana PLA ni wengi. PLA wako wengi kuliko wana CPLA. Alafu ijapokuwa wana PLA wako wengi, lakini wao wamepewa ziada, watashirikiana na wana SWAT, yani wana special weapon and tactics, watashirikiana nao. Sasa inakuwaje CPLA wakishirikiana na wana SWAT, mambo yanaendaje? Je, mambo yatakuwa sawa? Bado inabidi wawe na mpango mahususi, ni kujipanga, kujua kipi kifanyike na lipi la kufanya hapo awali na kipi kiende sawa sawa, eh? Haya, bado wako katika chopa, majadiliano yanaendelea.
兵部队、海军陆战
Kila mmoja anataka kuwa wa kwanza kuweza kumshinda mwenzake. Kumbukeni, Ndicho ambacho anaambia Captain Tang. Kwa hiyo kila mmoja anataka kutoka kimasomaso kwamba yeye ni mshindi, ila haifahamiki nani ataweza kuwa wa kwanza kuweza kuchomoka kama mshindi katika eneo hili hapa.
为红军
Kwa hiyo inatakiwa watu wajitahidi, wajipange. Sawa? Haya, sio mbaya.
那红军在哪里？
Hem, tazama hizi baji. Hizi baji pia tunaweza kuzitumia wakati huo. Kaambia tusiangalie baji, tuangalie kwanza plani yetu imekaaje. Unajua wale wataalamu wana strategies nyingi sana, tactics zao zio makini sana, alafu ni wazee wa kuweza ku take over, wanamiliki maeneo mengi sasa hivi. Huko tunapoelekea tutawakuta wamekuwa kikwazo kikubwa, sio tofauti na vile unavyofikiria wewe. Sawa?
作战。
Kaambia kwa hiyo tutafanyaje? Eh?
好了，
Cha msingi hapa sikilizeni, tutashuka, tutagawanyika. Sasa watashuka, watagawanyikia wapi? Mimi sijajua, bado ni kisangasanga mzee cha hatari. Au hapo wana CPLA. PLA wame take over, ni katika hali ya mazoezi. Nani atashinda katika mtanange huu? Mimi sijajua baba. Nikusihi tu usikose nafasi inayofuata, nafasi ya 67 ndani ya moto ambao unauita What the Fire. Ukipenda basi uite Phoenix Nirvana. Sina la ziada, niseme bye bye. Kumbuka basi Midnight Texas inazidi kunguruma ndani ya nyumba na tunazidi kuingurumisha kuanzia 15 na kuendelea. Wiki tunatoa rasmi baba, usiofu, vipande viko tayari vinasubiriwa kutolewa tu. Wow, sina la ziada, niseme bye bye.
一样，滚滚热三场一笑，苦了累了一人独享，笑了痛一人担当。
不畏惧闪电，才能享受雷鸣；不畏惧高海，才能冲上云霄。不畏惧闪电，才能享受雷鸣；不畏惧烈焰，才能浴火从容。
一天下来，累了够什么样都不敢再照镜子了，总害怕看到自己狼狈的模样，一直向往能够当兵，到这世上向着正义的方向，不会清楚勇往直前，威武更加冰花芬芳。
不畏惧闪电，才能享受雷鸣；不畏惧高海，才能冲上云霄。不畏惧闪电，才能享受雷鸣；不畏惧烈焰，才能浴火从容。披上一身戎装，告别绿花红，涂上一脸的颜色，踏上一路成龙。在岁月柔弱，捡起历史与光荣，酷烈的浪漫，让青春学舞跃动。
一是有个当兵的梦想，身穿迷彩的军靴，我也漂亮，不过军营和我想的不怎么一样。滚滚热三场一笑，苦了累了一人独享，